Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikitekeleza miradi ya elimu na afya nchini kwa kujenga majengo mbalimbali. Lakini pamoja na serikali kutekeleza miradi hiyo, pia wananchi wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kuhakikisha wanasaidiana na serikali katika kuhakikisha wanajenga na wao majengo hayo kwenye maeneo yao. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wanabainisha majengo yote ambayo ni maboma nchini ili yaweze kumaliziwa na wananchi waweze kuona thamani ya nguvu yao, lakini pia thamani ya fedha ya serikali inayokwenda kwenye maeneo yao ili wananchi waweze kutumia? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Swala la ujenzi wa miradi iwe ya elimu, afya, ambayo inahusisha majengo na yasipokamilika sasa yanakuwa ni maboma, ni mkakati ambao sisi serikali tumeuelekeza zaidi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Tuna upatikanaji wa vyanzo vya fedha wa aina mbili. Moja kutoka serikali kuu. Kutoka serikali kuu tunapeleka fedha kwenye halmashauri za kujenga majengo haya kwa thamani ya jengo lenyewe, na kwa hiyo basi kunatakiwa kuwa na usimamizi baada ya fedha hizi kuzipokea, kuhakikisha kwamba jengo lenyewe linajengwa kwa thamani ile ile ambayo wao walitoa makadirio na serikali kuu kupeleka fedha kwenye sekta ya elimu na afya, tunapojenga vyumba madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na majengo mengine. Kwenye afya pia zahanati, vituo vya afya na hospitali. Lakini pia kuna fedha ya aina ya pili inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri zenyewe, ambako wao halmashauri hupanga mpango wa fedha wa bajeti, mpango wa maendeleo yao kupitia bajeti yao kwenda kujenga. Maboma mengi yanatokana na mipango ya fedha hizi za halmashauri. Kwa nini mpango wa serikali kukamilisha maboma? Nataka niagize sasa TAMISEMI kwanza iendelee na utaratibu wa kubaini maboma yote ambayo wao waliyajenga na hayakukamilika, na wahakikishie wanaendelea kutenga bajeti za kukamilisha maboma hayo kwa sababu yametokana na bajeti zao. Uzoefu tuliopata wakati wa ukaguzi wa miradi hii, majengo yote yaliyopelekewa fedha za serikali kuu yamekwenda kama yalivyo, na pale ambako hayakukamilika hatua kali zimechukuliwa, na wao wametakiwa kukamilisha fedha kwa kuwa wameshindwa kukamilisha ujenzi wa jengo hilo kwa fedha ambayo ilikuwa imepelekwa. Sasa kwa kuwa maboma mengi yanatokana na mipango yao na kushindwa kuiendeleza, bado wanaendelea kupanga, wanatakiwa kuweka bajeti ya kukamilisha majengo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali sasa ni kuhakikisha maboma yanakamilika kwa agizo hili linalotoa kwa mamlaka ya serikali za mitaa. Kila halmashauri ifanye tathmini ya miradi yake, ione maeneo gani walianza miradi na wameshindwa kukamilisha na wamebaki maboma ambayo waheshimiwa wabunge sasa wanataka waone mpango wa serikali, ili sasa wapange fedha, wapange bajeti ya kila mwaka kuhakikisha kwamba maboma haya yanakamilika. Tunajua zahanati ni shilingi milioni 50, vyumba madarasa shilingi milioni 20, na fedha zote zinapatikana kwenye halmashauri. Ziko halmashauri zinapata zaidi ya bilioni 3, bilioni 4 kwa mwaka. Hawezi kushindwa kupata milioni 20 ya kukamilisha chumba cha darasa, milioni 50 ya zahanati, milioni 300 kwa ajili ya kujenga zahanati na kituo cha afya. Hivyo kwa hiyo bado agizo langu linabaki pale pale kwamba tunahitaji sasa halmashauri zisimamie, na mpango wetu wa serikali ni kuhakikisha maboma yote haya yanakamilika ili huduma zianze kutolewa kwa wananchi walio kwenye maeneo haya. Asante sana.
Zao la chikichi ni zao ambalo linaweza kuleta ukombozi mkubwa kwa taifa katika kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini. Na hasa ukizingatia kwamba kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini kutasaidia kupunguza changamoto ya nakisi ya urari wa malipo inayotokana na uagizaji wa bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha kunakuwa na programu endelevu ya kukuza zao la chikichi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika, ikiwa ni pamoja na maeneo mengine ya nchi ambapo zao la chikichi linastawi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Katimba mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge amezungumzia zao la mchikichi. Ni kweli kwamba serikali yetu tulishaanza mkakati wa kulirudisha zao hili kwa wakulima, kwa kulima kisasa na kwa kupata mbegu bora ili tuongeze uzalishaji kulinganisha na uzalishaji tuliokuwa nao awali ambao ulikuwa unatumia mbegu ambazo hazizalishi na kutoa mafuta mengi, lakini pia hata hamasa ilipungua sana ya kilimo cha chikichi. Tulipokuwa tunaanza kurudisha zao hili liwe kwenye mpango wetu wa kiserikali, unatokana na mahitaji makubwa ya mafuta hapa nchini, na kwamba sasa mkakati wa kupata mafuta ya kula hapa nchini unatokana na mkakati wa ndani kwa mazao hayo chikichi na mazao mengine kama vile alizeti na mazao yote yanayotoa mafuta. Mkakati wa serikali katika kulipanua zao hili, kwanza tumeimarisha kuwa na kituo cha utafiti, na kule Kigoma tumejenga kituo cha utafiti, na ndicho ambacho kimeleta mafanikio makubwa kwa kupata mbegu yetu wenyewe wa Tanzania kutoka kwenye vituo vyetu, na ndio hiyo ambayo tumeipanda na sasa inaendelea vizuri, na ukaguzi wa mara kwa mara tumefanya hivyo na tumethibitisha kwamba mbegu yetu inafanya vizuri. Lakini pia utafiti huu unakwenda sambamba na kutafiti udongo unaoweza kumea mchikichi na kupata matunda, si tu kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika, lakini na maeneo mengine yote nchini, ili tulipande zao hili liwe pana na watu wanaoshughulika na kilimo waweze kuingia kwenye sekta hiyo wakiwa na uhakika kwamba napanda mchikichi kwenye ardhi ambayo inaweza kuzalisha zaidi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, tunataka tumeanza kampeni ya zao hili, na kampeni sasa imeanza kuleta matunda. Tunaona pia mkoa wa Tabora wanalima, tumeona mikoa ya Pwani, mkoa wa Pwani wenyewe, lakini Dar es Salaam tukienda Lindi, Mtwara, tunaona maeneo yote yanayopanda zao la minazi pia tunaambiwa linaweza kustawisha mchikichi. Huu ni mpango wa kupanua zao hili ili tupate mazao mengi zaidi. Lakini pia tunapoanza na mkakati huu kupitia kituo chetu cha utafiti na kuzalisha mbegu nyingi, tumeanza kutoa mbegu inayozalishwa bure kwa wakulima katika kipindi ambacho kisichozidi mwaka mmoja, ili kupanua wigo wa watu ambao wanaanzisha kilimo hiki ili waweze kupanda zao hili la mchikichi, huku pia tukiimarisha uwekaji wa viwanda vidogodogo kwa ajili ya wachakataji, kwa sababu baada ya kuwa tumezalisha tunahitaji sasa tuone matokeo. Hii itatusaidia sasa watu wengi kuingia kwenye kilimo na kuwezesha kulima zao hili. Kwa hiyo mkakati huu wa kukuza zao hili tunausimamia toka tulipoanza kulima zao hili Kigoma, na mkoa wa Kigoma ni watu ambao wameanza mara moja kulilima zao hili na mafanikio tunayaona, na tunaona mikoa mingine nayo pia wanachukua miche na upandaji na tunaona maendeleo yake. Kwa hiyo tunataka tuhakikisha kwamba zao la chikichi sasa linaanza kuchangia upatikanaji wa mafuta ndani ya nchi, lakini pia na mazao yake mengine na kunufaisha yeyote ambaye anaingia kwenye kilimo cha chikichi. Kwa nataka nimhakikishie kwa Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wakulima wa zao la chikichi kwamba serikali itaendelea kusimamia maendeleo ya zao hili, na hapo baadaye itakapokuwa kubwa tunaweza tukaundia chombo chake cha usimamizi wa zao hili ili pia liweze kusimamiwa kwa ukaribu zaidi. Malengo yetu ni kwamba tunatoa fursa kwa Watanzania wanaotaka kulima kilimo wawekeze kwenye mashamba makubwa, wanaotaka kujenga viwanda, na tumehusisha pia na taasisi za umma na taasisi binafsi kulima zao hili. Kule Kigoma tuna magereza zote zinalima chikichi, shule za sekondari za msingi nyingi zimekuwa na mashamba yao wanalima chikichi, lakini pia Jeshi la Kujenga Taifa JKT Bulombora nao wana shamba kubwa zaidi ya ekari 4000, na tunaendelea kuhamasisha taasisi zote zilime zao hili lilete manufaa makubwa. Niwahamasishe Watanzania kulima mchikichi kwa faida yako. Tulime mchikichi kwa ajili ya kupata mafuta mengi. Tulime mchikichi kwa sababu na yenyewe inapata, tatoa sabuni na bidhaa nyingine ambazo pia zinaleta faida kwenye zao hili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishati ya mafuta ni nishati ambayo ni muhimu sana kwa taifa letu. Kwanza kwa sababu ni sehemu ya ulinzi na usalama wa nchi, lakini pili pia ni sehemu ambayo inachangia kwa mawanda mapana shughuli zote za kiuchumi katika nchi yetu. Lakini miezi ya hivi karibuni kuanzia mwezi wa 7, wa 8 na hata huu wa 9 Kumekuwa na sintofahamu kwenye eneo hili la sekta ya nishati. Upatikanaji wa mafuta ulikuwa ni wa mashaka, lakini pia bei zimekuwa zikibadilika bila kuwa na mpangilio maalum. Lakini katika hali ambayo ni ya kushangaza zaidi ni kwamba wiki moja ama mbili kabla ya kutangazwa bei ya mafuta, kama utaratibu ulivyo kwamba kila Jumatano ya kwanza ya mwezi mpya bei ya mafuta zinatangazwa, mafuta huwa hayapatikani. Lakini bei ikishatangazwa tayari mafuta yanaanza kupatikana. Sasa tunataka kufahamu ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na mafuta wakati wote, lakini pia kuhakikisha kwamba yanapatikana kwa bei ambayo Watanzania kote nchini wanaweza kuimudu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba tunazo changamoto za upatikanaji wa mafuta nchini kwa sababu baadhi ya vituo kwenye maeneo mbalimbali vimekuwa vikikosa mafuta na Watanzania wanaohitaji huduma hii maeneo kadhaa tumeona wakiwa wanalalamika kukosekana kwa mafuta. Ziko jitihada kadhaa zinafanywa na serikali kupitia mifumo yetu ya upatikanaji wa mafuta. Wizara imekuwa ikifanya jitihada pia za kuona upatikanaji wa nishati hii unakuwepo, lakini pia hata kamati ya bunge ya nishati imekaa mara kadhaa na wizara kuona mwenendo wa upatikanaji wa nishati hii. Na sisi tunajua nishati hii ina msaada mkubwa kwenye maeneo mengi na ndio inasaidia pia kufanya shughuli za kiuchumi ziweze kwenda. Kufuatia mabadiliko ya Mheshimiwa Rais aliyofanya juzi, tumeanza kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu akifanya vikao kadhaa ndani ya wizara kukutana na wadau. Sasa kwa kuwa ameshaanza hii kazi, niendelee kumwagiza Naibu Waziri Mkuu kushughulikia hili. Muhimu zaidi, nishati yenyewe ipatikane nchini. Swala bei, tunajua bei zinabadilika wakati wote, lakini kwanza nishati ipatikane kwenye vituo vyote na maeneo yote nchini ili Watanzania wapate hii huduma. Na upatikanaji huu ni muhimu kuhusisha pia taasisi zote za mafuta, EWURA na taasisi nyingine zote, wale wanunuaji wa mafuta kwa bulk, lakini pia taasisi ya ununuaji wa mafuta. Kutengeneza kikao kikubwa na wizara kadhaa zinazohusika, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Uratibu, Ofisi ya Waziri Mkuu, kae pamoja muone namna ya upatikanaji wa mafuta. Swala la bei tutaanza kuliangalia hapo baadaye, kwa sababu bei zinabadilika kutegemea na upatikanaji. Lakini pia tupanue wigo wa waagizaji wa mafuta ili tuwe na mafuta mengi nchini kwa usalama wa taifa letu. Na kama hili litafanyika ndani ya wiki moja, tutakuwa tumeshapata majibu na tutawapa taarifa wa Tanzania. Lakini tutahakikisha kwamba nishati ya mafuta inapatikana na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu atashughulikia hilo.